Nitangulie kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Wizara ya Afya inaongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kutuletea madaktari bingwa hawa, ambapo nimshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda alishawapokea kimkoa. Sasa leo hawa madaktari wako wilaya Longido. Mimi niwaombe wananchi wote walioko wilaya Longido, hebu tutumie fursa ya siku 6. Hawa ni madaktari bingwa wabobezi magonjwa ya kina mama, watoto, upasuaji na maradhi mengine. Hebu mpate fursa ya kuja kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya Longido. Watakuwepo hapa full time. Hebu toka huko uliko, kata zote 18, vijiji vyote 51, vitongoji vyote 176. Tumieni fursa hii kwa sababu haya hayaji mara kwa mara. Leo tumepata heshima ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hawa madaktari kuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuja kuwahudumia watu mahali walipo. Hebu wananchi wangu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo, Mheshimiwa Dr. Kiruswa, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, viongozi wote, mkurugenzi wa halmashauri, watumishi wote, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, wakuu wa taasisi, wananchi, malaigwana ni wote wa wilaya hii, yani viongozi wa kimila mlioko huko, hebu mpate nafasi ya kuwakumbusha wananchi mahali walipo, waje hapa Longido hospitali ya wilaya. Hawa madaktari kama unavyoona wako hapa, wanasubiri wateja, watu, hata kwa ushauri, kwa lile ambalo unahisi una wasiwasi nalo, watakupatia ushauri mzuri na maisha yako utakwenda kuendelea kuyafanya vizuri, maana bila afya hakuna kitu. Huwezi kuzalisha mali, huwezi kuwa mfugaji bora, huwezi kuwa mfanyabiashara bora, huwezi kuwa mtumishi bora. Afya inabeba maisha ya mwanadamu 100%. Tunaenda kumaliza. Yaani mtu akibeba ujauzito ajue tu atajifungua salama naye atabaki salama. Lakini sasa tunakwenda kwenye hayo magonjwa ambayo na nyie ndio mabingwa kwenye hilo eneo. Sababu pia Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana kwenye sekta ya afya. Yaani leo tunazungumza, sidhani kama kuna wilaya haina hospitali ya kisasa mpya na vifaa tiba. Mimi hapa Longido nina hospitali ya kisasa sana, vifaa tiba vya kisasa sana, na viko vingine mkoa wa Arusha wote hakuna, lakini viko hapa na mtapata fursa, mtaenda kuona vifaa hivyo viko hapa kwetu, vitanda vya kisasa, mashine za oksijeni za kisasa, mashine za operation za kisasa. Unakwenda unakaa mahali. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi kwenye afya, tunasema ni utalii wa afya. Yaani ukienda hospitali kama unatalii, hata wale wanaosindikiza mgonjwa unaona kama unakwenda hivi kutalii, kuona mazingira na nini, unakutana na daktari yuko safi, yani unapokelewa kwa lugha nzuri, yani unafanyiwa maandalizi hata kabla ya kuanza kupata tiba. Sasa haya yote namshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli amekoga nyoyo za Watanzania, kwa sababu bila afya hakuna kitu.